Karibu sana ECO-AFRICANA TV. Leo ni kipindi maalum sana sana kwa wale wafugaji ambao wanalea vifaranga au wanafanya ufugaji wa kuku. Sasa mbele yenu tunajua hii ni balbu ambayo inatumika kulea vifaranga. Aidha watu wanaweza kutumia, kuna njia nyingi kwanza za kulea vifaranga. Kuna njia ya balbu, kuna njia ya mkaa, kuna njia ya vyungu, kuna njia ya heater gas. Hizo zote zinatumika, lakini watu wengi wanatumia njia ya balbu. Hizi balbu hizi za kisasa au balbu za kawaida. Sasa nataka niwaonyeshe kidogo kwanza hapa balbu hii hapa. Hii balbu ya nyekundu. Sasa dhumuni ya kutengeneza hiki kipindi ni nini? Kwamba tunataka kutengeneza automatic brooder kwa kutumia controller ya W3001 pamoja na balbu hii hapa ya kisasa ambayo ina wati 150 kwa wati 200. Sasa nini faida ya kutumia hivi vyote kwa pamoja? Sawa? Kwanza tuonyeshe faida ya endapo mtu ukitumia balbu peke yake na ukitumia hii controller pamoja na hii balbu. Kwa mtu ambaye anatumia balbu, lazima mfugaji ataungana nami kwamba matumizi ya joto, ya matumizi ya umeme yatakuwa ni makubwa, kwa sababu muda wote itakuwa balbu inatoa joto. Kwa hiyo muda wote ambao balbu itakuwa inazalisha joto utakuwa unatumika umeme mwingi sana. Na pia athari nyingine ni kwamba vifaranga vitakuwa vinapata joto sana. Kwa hiyo vinaweza vikapata athari nyingine, vinaweza vikafa kutokana na joto kuwa jingi sana. Sasa hiyo hasara tunaiondoaje? Ni kwamba ndio hapo tunakuja na kitu kinachoitwa automatic brooder. Sasa automatic brooder kinafanyaje kazi? Ni kwamba unaunganisha hii balbu yako pamoja na hii controller. Kwa hiyo una set joto lako hapo kiwango cha juu cha joto na kiwango cha chini cha joto ambacho vifaranga vinahitaji kulelewa kwa kutumia hii balbu. Sawa. Baada hapo ukiseti, ina kwamba hii balbu itakuwa inatoa mwanga na joto kiasi kikifika ambacho joto linatakiwa vifaranga vilelewe, basi balbu yako itazima. Na joto likipungua kwenye brooder yako kufikia kiwango ambacho kinachohitajika kwenye brooder, basi hii controller itaruhusu hii balbu iwake tena. Lakini tutajiuliza kwamba wakati balbu imezima, ndiyo tutapunguza gharama ya umeme. Je, tutapataje mwanga kwenye brooder yako? Basi unachofanya utatumia balbu ya kawaida au taa za kawaida ambazo zinakuwa zina mwanga tu, zinatoa kwa ajili, zinawaka kwa ajili ya mwanga tu peke yake. Kwa hiyo hapo utapunguza gharama kubwa ya matumizi ya umeme. Wakati huo huo vifaranga vyako vitapata joto sahihi mpaka siku ambako vitaishiwa, vita stop kutumia joto au kutumia balbu. Lakini hii controller moja inaweza ikatumia ukafunga balbu zako kama hizi 10 hadi 15. Kama ina wati 150 utafunga balbu 15, lakini kama itakuwa balbu yako ina wati 200 basi utafunga balbu 10 tu. Kwa hiyo hiki kifaa ni kizuri sana, unaweza kufunga ukakitumia kwenye brooder kubwa au ukatumia hata kwenye vifaranga 2000. Sasa tunataka tukaonyeshe namna ya kuvitumia hivi vifaa kwa pamoja na kuvifanyia wiring. Hata wewe uliopo hapo nyumbani mfugaji, ukitaka wewe mwenyewe ujifunze namna ya kuvifunga hivi vifaa, basi inakuwa ni rahisi kupitia video hii. Basi wewe utajifunza namna ya kufanya wiring hivi vifaa vyote na kuvitumia. Hii ndio njia rahisi sana ya kupunguza gharama ya umeme na matumizi ya umeme. Hapo utapunguza matumizi makubwa katika uleaji wa vifaranga vyako na utapata faida katika ufugaji wako. Sasa twende tukaonyeshe namna ya kuvifunga. Lakini kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi subscribe leo ili uendelee kupata vipindi mbalimbali, na pia tutaendelea kukuelekeza namna ya kufanya wiring ya vifaa hivi. Lakini pia kumbuka hii balbu inapatikana kwetu ofisini kwetu kwa shilingi 15,000. Lakini pia hii controller utaipata kwa shilingi 35,000. Hii balbu ukinunua unapewa na holder yake hii hapa, holder yake hii hapa holder. Hii holder tunauzaga shilingi 2500, lakini ukinunua kwa pamoja hivi tutakuuzia kwa shilingi 15,000. Kumbuka unaponunua balbu nunua na holder. Hii holder ina udongo hapa, ina asili ya udongo hapa. Kwa hiyo ukifunga hapa, kutokana na hii balbu inatoa joto kali sana, sawa? Kwa hiyo hii balbu haitaathiri holder yako. Kwa hiyo ni nzuri sana hii holder, ni muhimu. Yaani katika ukinunua balbu, hiyo holder kununua ni muhimu. Usinunue holder za mitaani, zitakuharibia balbu yako, itaungua au itakupigisha shoti kwenye mfumo wako wa umeme. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia holder za namna hii. Twende sasa tukafunge mfumo wetu wa automatic brooder. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutachukua holder yetu hii ambayo utafungua huu mfuniko, utafungua. Kwa hiyo utadumbukiza hapa mfuniko, hapa waya nyuma ya mfuniko, sawa? Hii holder ni waterproof, haingizi maji. Kwa hiyo baada hapo utafungua hizi nati zilizopo kwenye holder.
ili kufunga nyaya zako kama namna hii, na hii utaifungua. Kwa hiyo ni kazi nyepesi tu, sio ngumu sana. Kwa hiyo utaconnect hapa waya wako namna hii, utafunga. Kwa hiyo utakisha umekaza. Kama hujakaza kama hivi, basi unatakiwa ujihakikishie kabisa bwana, hapa nyaya imefunga vizuri, imeshikilia, kwa sababu kumbuke hii taa utaining'iniza. Kwa hiyo kama usipofunga vizuri, lazima itatokea kasoro. Kwa hiyo hakikisha imefunga vizuri kabisa. Kama mimi hapa tayari nishafunga na jihakikishia nimekaza. Kwa hiyo utarudishia mfuniko wake, utafunga namna hii, oda yako itakuwa hivi. Kwa hapo utafunga balbu yako namna hii. Kwa hiyo kama unavyoona hapa itakuwa inaning'inia hivi balbu yako, sawa? Baada hapo utaweka hapa pembeni, tuweke hapa pembeni. Kwa hiyo tutakuja kwenye controller yetu. Controller yetu ina output hapa, kumbuka ina output. Output ni kwamba umeme ina input. Input umeme unaoingia kwenye mashine ili controller hii ili wake. Kwa hiyo huu waya tumekuja tumeconnect kwenye connector hapa, alafu tumeconnect kwenye waya huu hapa, kwa hiyo connect kwenye umeme. Kwa hakikisha waya mwekundu na mweusi unaenda ku connect kwenye umeme. Hakikisha waya mwekundu na mweusi unaenda kuconnect kwenye nini? Kwenye umeme. Baada ya hapo utachukua waya huu wa njano na mweusi utafunga hapa. Kwa hiyo kuna njia mbili, unaweza kutumia connector, lakini tunakushauri utumie connector kama hizi, kwa sababu ndio zinakuwa zina usalama mkubwa katika matumizi ya umeme. Kwa hiyo utafunga hiyo, uta connect na hii hapa nyaya nyingine hapa mbele. Unaona? Ngoja tufunge vizuri. Fungue hapa. Hakikisha umefunga vizuri, nyaya zako zimeshikilia, zina usalama. Kwa hiyo sasa output maana yake unatoa umeme humu kwenda kwenye balbu yako. Sasa balbu zako, aidha balbu ziwe 10, 15, 1. Kwa hiyo umeconnect kwenye connector hapa. Kwa hiyo nyaya hizi njano na nyekundu na nyeusi tunafunga nini? Balbu. Kwa hiyo tunachukua waya wa balbu huu hapa, tunafunga hapa kwa mbele hapa. Ngoja tufungue. Fungue hapa. Kwa hiyo uta connect hapa waya wa kwanza, utafunga. Okay, hakikisha umefunga vizuri. Kwa hiyo ili uhakikishe unataka uvute, usifunge tu ukaachiachia, hapana. Vuta, funga vizuri. Kwa hiyo hapa tayari umeshikia. Narudia tena kwamba input ni umeme unaoingia kutoka kwenye soketi yako, yani umeme wa TANESCO. Kwa unaenda kuconnect kwenye umeme wa TANESCO. Hii hapa waya huu, ambako huu waya umekuja mpaka hapa, umekuja kwenye waya mwekundu na mweusi, umeingia kwenye controller yako, itawasha controller. Ikiwasha controller, tunakuja kwenye output, waya wa njano na mweusi. Tumeuchukua waya, tumeconnect pamoja na nini? Na balbu yetu hii huku, tumeconnect pamoja na balbu yetu hii hapa. Hapa tayari tusha nini? Tusha connect. Tunaenda kufanya kitu kinachoitwa setting. Sawa eh? Okay. Hapa tunawasha sasa. Ukiwasha utaona balbu imewaka. Sasa tunaenda kufanya setting. Sawa eh? Tunachokifanya sasa, tunatafuta kiwango cha chini cha joto kwenye brooder. Sasa hii balbu ina joto, ni hatari sana. Unabonya mara moja inakuja 37. Lakini sasa sisi tunataka 30, tunataka ngapi? Tunakandamiza tena, ngoja nirudie tena. Na hisi hapa. Yaani ukibonya kibonyezeo cha huku unataka uset kiwango kidogo cha chini cha joto, sawa? Na huku ukibonya kulia kiwango cha juu cha joto. Sasa hii setting unayoona hapa ni ya kwenye incubator, sawa eh? Lakini nataka nikusetie setting ya kwenye brooder. Brooder unatakiwa useti 37.0 kwa 37.5 kwa siku za kwanza, sawa? Kwa hiyo huku tayari setting 37.0, si ndio? Tunakuja upande wa pili. Lakini sasa mfano ukutane labda controller yako wewe, controller yako ndio umenunua mpya kabisa. Ukibonya mara moja huku utakuja 25, si ndio? Utakandamiza tena, sawa? Ukikandamiza itakutoka na kuzima. Kwa hiyo utapandisha mpaka 30 Na 7 sasa tunashusha. Oh, sasa tunataka tupandishe hapa mpaka 37.0. Tunaenda mbali sana. Tukiwa 37.0 .4 .0. Kwa hiyo una set hivyo. Baada hapo unaachia, itajisave yenyewe. Tap, tayari ishajisave. Kwa hiyo ukibonya kushoto itakuja 37.0. Hapo upande wa kulia ukibonya itakuja 40, ndio utakandamiza tena. Sawa? Ukikandamiza itakuja hiyo 40, inawaka na kuzima, utashusha mpaka 37.5. 37.5, si ndio? Hiyo hapo 37.5. Kwa hiyo hili ndio joto linatakiwa kwenye brooder. Kwa hiyo utaona hiyo hapo. Kwa hiyo sasa nachukua sensa yangu hii hapa. Ngoja nichukue sensa hapa. Hii hapa nifungue. Nikuonyeshe sasa faida yake. Kwa hiyo nitachukua sensa hii nitaweka kwenye, onyesha kwenye taa hapa. Nitaweka kwenye taa hapa. Taa hii imeshafika 37.5, imezima. Umeona? Kwa hiyo joto tena likipungua mpaka saa 7 kamili itawaka. Ngoja nipulize hii sensa ipunguze joto. Hiyo hapo. Kwa hiyo balbu imewaka. Kwa mfano sasa nataka nikuonyeshe mfano. Mfano tufungue hii box yako, tufanye hii ndo brooder yako. Mfano hii ndio brooder yako. Kwa hiyo utaweka taa yako namna hii ndani. Kwa hiyo hii control yako hii control yako utaifungia kwa pembeni tu hapa nje. Utaifungia kwa pembeni hapa nje, aidha kwa hapa hapa ndani. Umeona? Kwa hapa ndani au utaifungia kwa huku nje, huku nje. Unageuza kamera hapa. Huku nje. Umeona? Kwa namna hii. Kwa hiyo hivi ndio itakapokuwa joto lako linasoma. Kwa hiyo hiki unakifunga hapa nje, balbu yako inakuwa inafanya kazi huku ndani. Okay, kwa hiyo huu ndio mfumo sahihi wa kufunga kwenye automatic brooder. Kwa hiyo ukiambiwa automatic brooder sio kitu kikubwa sana sana sana, hapana. Ni system tu ya kwamba kufanya balbu zako ziwake na kuzima, lakini wakati huo izalishe joto linalopaswa lisizidi wala kuongezeka kwenye brooder yako. Hiyo itakusaidia sana kupunguza gharama ya umeme. Imewasaidia watu wengi sana ambao tumewafundisha na kuwaelekeza, lakini kwa kuwa sisi ECO-AFRICANA tupo kwa ajili ya kuwafundisha wakulima na wafugaji, basi leo tumeamua kukuelekeza wewe mfugaji kutumia mfumo huu kwenye kulelea vifaranga vyako, utapunguza gharama kubwa sana. Mfano, ngoja nikuonyeshe kama tulivyo seti hapa. Ukiweka hivi joto litapungua, kama hapa nimesogeza sensa, na baada hapo joto linapanda pale taratibu, balbu yako imezima na huku joto limefika kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA, kifaa utakipata kwa shilingi 35,000, balbu na huda yake utaipata kwa shilingi 15,000. Tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kama utapenda kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, basi usisite kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV upate vipindi mbalimbali kutoka kwetu. Karibu sana ECO-AFRICANA, fuga kisasa, fuga kibiashara.